Kanuni na viwango vya kitaifa vya ujenzi ambavyo tunavitumia kwenye ujenzi wa magorofa. Tatu, nataka mkaainishe wahusika ikiwa ni pamoja na wamiliki, wakandarasi, wasimamizi wa ujenzi na mamlaka hizo husika katika kutoa vibali, na kama mamlaka hizo zisimamiwe kiwango kinachotakiwa kujengwa kwenye jengo hilo. Kwa hiyo hapo tutaangalia uwajibikaji wao. Nne, mtatoa mapendekezo ya hatua za kuchukua ili kuzuia matukio kama haya kutokea siku zijazo. Pamoja na mwongozo huu wenye madhumuni, nenda mkachunguze ubora wa nyenzo za ujenzi. Hapa tunatarajia mchunguze aina za nyenzo zilizotumika katika ujenzi wa jengo, kuthibitisha kama nyenzo hizo zilikuwa bora na zizingatia viwango vinavyotakiwa. B yake ule mchakato wa ujenzi wenyewe, je, kama ulifuata taratibu. Kwa hiyo nenda mkakague kwanza michoro ya usanifu na kihandisi inaitwa architectural and structural drawings, mkafanya tathmini kama michoro na maelezo ya kiufundi yalizingatiwa wakati wa ujenzi. Lakini mtachunguza pia ikiwa jengo hilo lilijengwa na wataalamu wenye sifa stahiki na walioidhinishwa na mamlaka husika. Lakini nenda mkaangalia eneo la utawala na ufuatiliaji kwamba je, watawala wahusika walijipa muda kutembelea eneo hili? Nenda mkachunguze kama mamlaka husika kama vile halmashauri ya jiji au manispaa zilitekeleza wajibu wake wa kusimamia na kufuatilia mwenendo wa ujenzi mpaka jengo linapokamilika. Na nenda mkathibitishe kama vibali vyote vilitolewa na kufuata sheria na taratibu zinazotakiwa zote kwamba zilifuatwa. Sasa hamuishii kwenye jengo lile tu. Mheshimiwa Rais anataka mfanye ukaguzi wa majengo yote mengine eneo la Kariakoo. Nenda mkachunguze majengo mengine yanayoendelea kutumika kwa biashara. Nataka niwaambie, maamuzi yenu, mapendekezo yenu seriously yatazingatiwa na hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo mnapokwenda kufanya hayo, fanyeni kwa utaalamu, msionee mtu yoyote. Jukumu mnalopewa ni kubwa na mjue ni agizo la mkuu wa nchi, na tunatarajia mtatekeleza vyema na mtaweka msingi wa usalama wa majengo nchini, yakiwemo yale ya Kariakoo na hasa majengo ambayo sasa yanatumika kwa biashara kwa lengo la kuondoa hofu ya wateja wetu. Na kwa hiyo serikali itapokea kila ushauri mtakaotoa na kufanyia kazi.